Dada, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Gila. Gila Haji Sadiki.
Nani?
Gila.
Ah, okay, Gila. Ah, una jina gumu.
Gila.
Ah, okay, sawa. Gila, tunaona huko kwenye eneo la biashara na mapambano ya kiuchumi yamekaaje?
Ah, tunashukuru hivyo hivyo.
Sawa Gila, mtaani wanasema kwamba kuna nguvu kubwa ya kuwekeza katika uwekezaji mdogo, kina maana kwamba wajasiriamali. Wazo hili la kufanya biashara hii ulilipataje?
Kutokana na hali ya maisha ndio nifanya nijiingize humu katika biashara, kukomaa na biashara, nguvu zangu nyingi nikaziwekeza kwenye biashara.
Ni namna gani ambavyo unatumia kutunza fedha zako ambazo unazipata kupitia biashara yako?
Mara nyingi huwa najiwekeza kwenye vikoba na katika biashara zangu ndio hela zangu napoziwekeza.
Sawa, kuna wenetu ambao wako mtaani wanatazama NAMARECHE TV hawawezi kuelewa nini maana ya vikoba. Hebu unaweza kuwasaidia kidogo, nini maana ya vikoba? Kwa namna ambavyo unaelewa kuhusiana na vikoba kwa hesabu ya haraka haraka.
Kwa maana ya vikoba, kwa mimi nilivyoelewa, ni sehemu ambayo tunakutana kama vijana, tunajiwekeza kipesa, kimawazo. Bwana, mimi leo nimekuja na wazo langu fulani, tunasaidiana vipi, tunaelekezana jinsi tunavyoishi na jinsi ya kutatua hizo shida zetu na kibiashara. Uongo ndio kama hivi tulipofikia.
Sawa, kwa hiyo kwamba tunapozungumzia vikoba ni sehemu ambayo vijana mnakutana kwa ajili ya kuinuana kiuchumi.
Ni sahihi kabisa.
Sawa, kuna watu ambao bado hawajiunga kwenye vikoba, unaweza kuwashauri nini?
Na washauri watafute vikoba ambavyo wanavyoona vinaweza kuamua kimaisha, wakaingia wakajiorganize nao, basi mambo mengine ili yaende, pesa zao waziwekeze, na imani Mwenyezi Mungu atatia baraka yake.
Sawa, binafsi upande wako wewe, kikundi au kikoba ulichonacho kimesimama kwa aina gani? Au pengine kuna mtu ambaye pia anatamani kujiunga kupitia kikoba ambacho unapatikana?
Kikoba mimi nilichokuwepo nashukuru kwa kweli, maana kuna siku nilivurugwa sitaisahau. Friji langu lilibuma, hiyo siku sitaisahau kwa kweli. Niliwaza nikasema sina sehemu yoyote, hiki kitu nakihitaji. Kuna mtu nikamwingia akaniazima, nikasema hapa lazima nirudishe ile pesa ya watu, kwa sababu kile kitu kilikuwa kinatangazwa kwa ghafla ile friji. Nikaenda kukopa. Kweli nashukuru wanachama wenzangu walikubali na mwalimu wangu naye akanisapoti. Kweli nilipata pesa ambayo ndio ilinisaidia nikaenda kununua friji.
Tunashukuru sana dada. Kumbe vikoba vina kwa namna moja ama nyingine pia vinaweza vikamshika kijana au dada au binti au kaka yote ambayo yuko mtaani na akaweza kutoka kiuchumi. Waambie ambao hawajajiunga kwenye vikoba, neno lako la mwisho kuwashauri vijana, dada wenzako, lakini pia wakina baba na watu wa umri mbalimbali kuhusiana na kujiunga kwenye vikoba.
Na washauri wajiunge na vikoba. Vikoba ni vizuri ambavyo vinaendeshwa na walimu ambao wapo katika misimamo iliyokuwa imara na pesa zinatunzwa vizuri, basi na imani watavuna walichokipanda. Kama watawekeza vizuri na pesa zitapatikana na mambo yataenda vizuri kibiashara na kiuchumi zaidi.
Neno gani la mwisho ambalo unaweza kuzungumza kwenye upande wa watu ambao wanatoa elimu hususan walimu wenu?
Nashukuru kwa kweli mwalimu wetu NAMARECHE, namshukuru, ametushawishi tufanye kazi ili tuweze kuweza kulipa kule kwenye marejesho vizuri na kufanya biashara zetu kwa imani iliyokuwa thabiti, na ili tuendelee mambo zaidi na zaidi kuhusu katika biashara zetu.
Mwalimu, popote ulipo, kongole sana kwako.
For more updates, subscribe NAMARECHE.